Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na sura Al-An'am, darsa iliyopita tulisimama aya nambari 124, leo tunaondokea 125. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam. Faman, basi yule ambaye, yuridillahu, ambaye Allah anamtakia, an yahdiyahu, kumuongoza, kumuongoa, yashrah sadrahu, hukikunjua kifua chake, lilislami, kuukubali Uislamu. Faman yuridillahu, yule ambaye Allah anataka an yahdiyahu, kumuwafikisha katika uongofu, yashrahu sadrahu, basi hukikunjua kifua cha mtu huyo, lilislami, kuupokea na kuukubali Uislamu, hana shida. Kisha kupewa Uislamu, ukimfahamisha anakubali, anafata. Lakini waman yurid an yudhillahu, na yule ambaye Allah ametaka kumwachia kupotoka, yaj'al sadrahu, hukifanya kifua chake dhayika, kikawa kimebana, dhiki, harajan, anaona shida na tabu kuukubali Uislamu. Yani ile shida anayohisi kifuani kwake na chuki, kaannama yusaadu fi sama, kama kwamba anapanda kwenda mbinguni. Kadhalika hivi hivi yaj'alu Allahu rijsa, ndivyo anavyoijalia Allah nafsi au batili, ala alladhina la yu'minuna, kwa wale wasioamini Uislamu. Faman yuridillahu, yule ambaye anataka Mwenyezi Mungu an yahdiyahu, kumwafikisha katika uongofu, yashrahu sadrahu, huwa anakikunjua kifua chake lilislami, kuweza kuupokea Uislamu, anakubali. Lakini waman yurid an yudhillahu, yule ambaye Allah anamtakia kumwacha kupotoka, huyu hakikunjui kifua chake, bali yaj'al sadrahu dhayika, anakijalia kifua chake kuwa kimebana, harajan, akaona shida kuupokea Uislamu. Tena ile ubanaji wa kifua chake na ile shida anapohisi kupokea Uislamu, kaannama yas'adu fi sama, kama kwamba anapanda mbinguni. Kadhalika basi hivi hivi kama ambavyo hawa wanaona tabu kuupokea Uislamu, yaj'alu rijsa, Allah huwa ndiye anaingiza na kujalia rijsa, uchafu, nafsi, batili, ala alladhina la yu'minuna, kwa wale wasioamini. Katika aya hii Allah amefananisha jambo ambalo kwa zama zile pengine lisingefahamika, lakini kwa zama hili lafahamika. Na hapa ndio inaonyesha miujiza ya Qur'ani. Aliposema maneno haya Allah kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yule ambaye Allah anataka kumtakia kumuwafikisha kwenye uongofu, anakikunjua kifua chake kikawa kiko wazi kuweza kukubali na kupokea Uislamu. Lakini yule ambaye yeye ni kwenye upotofu na Allah kakubali kumwachia kwenye upotofu, Allah kifua cha mtu huyu ukifanya dhayika, kikawa ni chenye kubana, harajan, tena kikawa kina shida sana. Ubanaji wa kifua hicho na shida hiyo, kama vile yasaadu fi sama, anapanda juu. Wataalamu wa leo nyewe mwajua zaidi hili kuliko mimi, maana mimi shuleni huwa nasema, mimi sio ni aibu kusema nilikimbia.
Nyinyi mtakuwa mnajua zaidi, sijui ndio jiografia, sijui ndio sayansi, sijui ndio nini. Aya inathibitisha kwamba kumbe mtu akipanda juu huko juu huko, basi akifika sehemu kifua chake kinabana, anakuwa hapati pumzi, kwa sababu mwanadamu ili aishi lazima avute oksijeni na atoe carbon dioxide. Sasa oksijeni niye mwajua zaidi kuliko mnavyojua mie, yapatikana mpaka anga gani? Kuna anga huko juu oksijeni hakuna. Narudia tena, msijeniuliza mie anga gani silijui, maana mambo ya shule nimekimbia, au kwenyewe mtanisaidia nyie. Kwa hiyo ina maana mtu akipita eneo hilo anakuwa hana pumzi, akipita kifua kitabana, kitakuwa dhiki, hapati pumzi yani, kwa sababu hewa atakiwa kuvuta ili aishi hapo haipati. Ndio maana wanaokwenda huko juu huchukua oksijeni yao huku wakitaka kwenda, wakatia kwenye mtungi wakabeba ili wapite huko. Lakini zama hizo zilizopita huko nyuma, wao walikuwa pengine kwa sababu teknolojia haijakuwa kubwa, walikuwa pengine hawalijui hilo, na ndiyo maana wale waliopita huko nyuma hawakupata kana kubisha, kwa sababu Mtume sallam aliposema kaenda miraji, kaenda mbinguni, wao waliobisha hawakubisha kwa sababu walibisha, lakini si kwa sababu hiyo ya sasa. Walikobishia kwamba haiwezekani masafa hayo uende kwa usiku mmoja urudi. Lakini kwa zama hizi walipatikana watu wakabisha kwamba haiwezekani, kwa sababu ili Muhammad aende huko juu hawezi kwenda. Alichukua gesi? Hakuchukua, atakwendaje sasa? Kwa hiyo hawezi akaenda, ina maana lazima hawezi kuishi, atakufa tu huko. Mwajua nyie kuna top fair, feeling fair, mimi sijui hizo fair fair hizo. Kwa hiyo sema haiwezekani hajaenda, kwa sababu kama ingekwenda huko lazima ingekufa, kwa sababu kuna sehemu hapo mbele akifika hewa ambayo itakuwa yeye aivute ili aishi haipo. Na hili hapa anazungumza kwamba kweli ukipanda huko juu basi itakuwa saba ni kifua chake kinakuwa dhayiqan haraja, kinabana, kinakuwa kina shida sana, kwa sababu hapati pumzi. Kwa hiyo hii inaonyesha hii ndio sayansi kwamba kumbe Qur'ani ni sayansi. Imegundua hilo kwamba utapokwenda juu basi lazima huwezi kupita, kuna hewa utaikosa katika maeneo fulani ambayo wewe utakiwa uipate ndio uishi. Ukifika hapo, ina maana kifua chako lazima kitabana, itakuwa dhiki na ziki tu, utapoteza maisha. Tuko mpaka hapo eh? Kwa hiyo aya hii imeonyesha vitu viwili. Kwanza hicho cha kuonyesha kwamba kumbe katika hii dunia unapopanda juu kuna pahala mwanadamu akifika kifua chake kitabana na atajisikia shida, hawezi kuishi kwa sababu oxygen hawezi kuipata hapo. Lakini pili, kwamba Allah anatufananishia mtu ambaye mpotovu aliamua kuchagua upotovu, kule kuupelekea Uislamu yeye na kuukubali, kifua chake kinakuwa kinakataa, kinajisikia shida, anabanwa kuukubali Uislamu, anakuwa na chuki mpaka akosa pumzi, akaribia afe, kama vile apanda huko juu na hana hiyo hewa ya oksijeni. Ile shida na chuki anayokuwa nayo kuukubali Uislamu, anakuwa ni sawasawa mtu ambaye yasadu fi sama, chuki kubwa sana. Faman yuridillahu an yuwaffiqahu, basi yule ambaye Allah ametaka kumwafikisha ila tariqi lhidaya, kwenye njia ya uongofu, yafsahu sadrahu, hukitanua kifua chake, wayuhayiahu, na akakiandaa likubuli lislami, kwa ajili ya kukubali na kuupokea Uislamu. Waman yurid an yakhdalahu, na yule ambaye Allah ametaka kumwacha mkono, wala yuwaffiquhu lilhidaya, na hataki kumwafikisha kwenye uongofu, yaj'al sadrahu shadidu, anakifanya kifua chake kuwa shadidu dhayiq, yani kikawa kimebana sana, kinajisikia shida, an kubuli haki, kule kuipokea haki, yeye anakuwa ana shida kweli, bihaithu, katika hali ambayo Yamtani'u, anajizuilia kwa nguvu zote dukhul alhaqi, kukubali na kuingia kwenye haki, anaizuia haki isiingie, ila qalbihi, kuizuia isipite moyoni mwake. Kamtinai irtiqaihi ila samai, kama vile ambavyo imtina inavyozuilika irtiqaihi, kupanda kwake anapopanda, ila samai, kwenda mbinguni, wa ajizi an dhalika, na kushindwa kupanda huko juu, bidhati yake mwenyewe. Basi kama ambavyo anashindwa kupanda huko juu, basi nayo huizuia haki ili ishindwe kuingia kwenye moyo wake. Wa kama jaala Allahu hala dhal, na kama alivyojalia Allah hali ya wapotevu hawa, bihadhi hali, katika hali kama hii, minadhayiqi, ya kubana kulikokuwa shadidi kukubwa, yajalu aladhaba, ndivyo atakavyoijalia adhabu, ala alladhina la yuminuna bihi, kwa wale ambao hawataki kumuamini. Wa hadha siratu rabbika mustaqima, na hii ni njia ya Mola wako iliyonyooka. Siratu, njia kwa maana ya dini, Wa hadha siratu rabbika, na hii ni njia ya Mola wako mustaqima, iliyonyooka. Kad fassalna alayati, kwa hakika tumeshazifafanua aya zetu, liqaumin yadhakkaruna, kwa watu wenye kukumbuka. Wa hadha siratu rabbika mustaqima, hii ni njia ya Mola wako iliyonyooka. Kad fassalna alayati, tumezifafanua aya zetu, liqaumin yadhakkaruna, kwa watu wenye kukumbuka. Wa hadha dinu alladhi sharanahu, sirat tumesema ni dini, Wa hadha dinu, hii dini ya Kiislamu, alladhi sharanahu lak, ambayo tumekuwekea sheria wewe Muhammad ya Rasuli wa Mtume, huwa siratullah, ni njia ya Allah almustaqima iliyonyooka, alladhi la iwijaja fihi, njia ambayo haina mipindo pindo na kasoro kasoro ndani yake. La iwijaja fihi, haijapinda pinda. Kad bayyana alayati, kwa hata tumezibainisha aya zetu, liman lahu wa'yun, kwa yule ambaye ana usikivu, wa fahamu, na mwenye ufahamu, yai bihi, ambao anahifadhi mambo hayo, anillahi, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lahum daru salami, watapata wao hao watu wenye kukumbuka hao, liqaumi yadhakkaruna, tumekumbuka, lahum, watapata wao daru salami, nyumba yenye amani kabisa, yani pepo, inda rabbihim, kwa Mola wao. Wa huwa, na yeye Allah, waliyuhum, ndiye mlinzi wao, bima kanu yaamaluna, kwamba atawalinda na kwa sababu waliokuwa wakiyafanya. Lahum daru salam, wao watapata nyumba ya amani yenye salama kabisa, inda rabbihim, kwa Mola wao. Wa huwa waliyuhum, na yeye ndiye mlinzi wao na msimamizi wao, atawasimamia na kuwalinda. Kwa nini? Bima kanu yaamaluna, kwa yale ambayo mazuri wenye kuyafanya. Lahum daru, wao watapata nyumba, yaslimuna fiha, watasalimika kwenye nyumba hiyo, min kulli makruhin, watasalimika na kila yenye kuchukiza. Wa hiya aljanna, nyumba yenyewe ni pepo. Allah tujalie. Wallahu nasiruhum, na Allah ndiye mtetezi wao, wa muayyiduhum, na ndiye mwenye kuwasapoti wao, msapoti wao. Jazaan, hiyo kupewa nyumba hiyo na kusapotiwa huko ni malipo, ala ma kanu yaamaluna, kwa yale waliokuwa wakiyafanya, minasalihati, katika matendo mema. Wa yauma yahshuruhum jamia, na ile siku ambayo watakusanywa wote kwa pamoja, makafiri na waumini, wataambiwa hivi, ya maashara aljinni, wataitwa majini, enyi makundi wa majini, nyinyi kadistakthartum, yani nyinyi mmekithiri sana kuwapoteza wanadamu. Kadistakthartum, nyinyi mmekithiri kuwapoteza wanadamu. Allah anawaita majini kwa kuambia hayo. Kadistakthartum, mmekithiri kuwapoteza minal insi, kuliko wanadamu, nyinyi mmezidi zaidi. Waqala awliyauhum minal insi, basi watasema wale vipenzi vyao katika binadamu. Sio mtihani mkubwa. Yaani Allah kawakusanya binadamu wote pale na majini. Sasa anawaambia majini, nyinyi majini mlikithiri kuwapoteza wanadamu, nyinyi mlikithiri maovu kuwapoteza wanadamu kuliko wanadamu wenyewe. Basi wanadamu wale waliokuwa mawali wa majini, wale marafiki wa mashetani, watasema, wanawatetea rafiki zao, Waqala awliyauhum, watasema wale marafiki zao, min al-insi, wa kibinadamu, wakwambia rabbana, mola wetu sikiliza, istamtaa ba'duna bi ba'di, kila mmoja katika sisi istamtaa ba'duna, amefaidika, istamtaa wamefaidishana, ba'duna, baadhi yetu, bi baadhi, sisi kwa sisi tumefaidishana. Yani majini wamefaidika na sisi, na sisi tumefaidika kwao. Wale wapotezaji katika mashetani wamefaidika kwa kule kupata binadamu, wakawatii kwenye kwao, wamewatumia binadamu. Lakini na sisi tumefaidika, wametufaidika na wao wamewatumia kwenye mambo yao. Kama ni mwanga, kwani mwanga ajua kukwanga lo? Kwa mfano hawezi kukwanga, lazima apate shetani amfundishe kukwanga. Kwa hiyo wananufaidishana kwenye ule upotovu. Huyu binadamu afaidika kwa yule jini kwa kutumia kile akitakacho yeye. Pengine alikuwa na jini wake kamweka kipembeni, kazi yake ni kurushia watu, si ndio? Keshanufaika na zakati. Ukimchokoza kama hujui mimi utakiona. Basi anakwenda kwa anasema kipembeni, jamaa yule mtoto fulani yule ana adabu yule, utakiona cha mzee makuu, kitumbo kinapanda bui bui bui. Keshanufaika na yule jini yeye, kwa sababu yale atakayo afanyiwa. Tunaelewana eh? Lakini na jini si mpumbavu kwamba atumwe tu na yeye awe hana faida. Wana masharti yao na wao, ili wakutumikie basi uwafanyie ya kwao. Na ndio maana kuna watu wafanya mambo yao lazima wapige ngoma kila baada ya muda fulani. Usifikirie saa nyingine wapenda ile ngoma, kwa hiyo ngoma aipiga kwa sababu katakiwa lazima ipige kwa mshahara huo. Hakuipiga huku yeye na watoto huku wanadondoka huku. Tumefahamu vizuri? Wengine wanatumikiwa lakini wameambiwa mshahara wangu mie ili nikutumikie umchinjie ng'ombe kila baada ya muda fulani. Basi naam, achinja bwana. Tena wengine hutafuta visingizio wakajifichia. Hutafuta visingizio. Kuna kichaka kimoja kizuri sana cha kujifichia cha mfunguo sita. Samaha nini nikimgonga mtu eh? Kujifichia mjificho kama hiyo mfunguo sita au mwisho wa mwaka, mtu akakwambia tunaandaa dua tu ya mwaka dafatul bala, zinguo la mji, au sio? Basi zinguo la mji huko azunguliwa tu achinja kwa basi wa dua, kumbe wanala kwao ndani yake analipa mshahara wajini wake na shetani wake amtumiaye kwa faida zake. Nyie kina mie msiojua kitu mnabururwa tu mnakwenda pale. Au mfunguo sita bwana kwa msifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wapigwa ubaba wa nguvu na ng'ombe nzima apinduliwa. Kumbe lengo si kusifiwa Mtume, watu lengo ni kuchinja yule ng'ombe ili kuna kiliko wale wanaotumiwa ndio wanalipwa pale. Weshazungumzana, weshajuana kwa bwana wewe sisi wachinja, wao wanakuja wanakula. Sasa siku hiyo mpaka weshafika mbele ya wapendana kweli hao. Weshafika mbele ya mahakama ya Allah, wamekusanywa. Allah anawaambia nyie majini mmekithiri zaidi kuwapotoa wanadamu. Wanadamu wale marafiki wanawatetea, ya Rabbi, tumefaidishana sio wao kwa wao, sisi tumepata faida na kupata faida kwetu. Kwa hiyo swala kama ni msote, sisi tumenufaika na wao na wao wamenufaika na sisi. Istamtaa ba'duna bi ba'd wa balaghana ajalana, na muda wetu ndio ushafika leo. Kwa sababu yako mwenyewe hamna tu, sisi cha muda ndio ule ushafika. Basi Allah ataambia muda umefika. Sasa mimi basi naamua. Wa balaghana ajalana, na umeshafikia muda wetu alladhi ajalta lana, uliotuwekea tayari. Qala Allah atasema annaru mathwakum, basi moto ndio makazi yenu. Khalidina pia mtakaa humo milele, illa ma shaa Allah, isipokuwa atakapotaka Allah mwenyewe. Inna rabbaka hakimun alimun, hakika Mola wako ni mhakimu, ni mwenye hekima, alimun, lakini pia ni mwenye elimu, akihukumu anahukumu kwa elimu kabisa, kwa ujuzi kabisa.
Wa yauma yahshuruhum jamia, siku ambapo Allah atawakusanya wote majini na binadamu, awambie majini, ya maashara aljinni, enyi makundi ya majini, kad istakbartum min al-insi, nyinyi mulizidi zaidi kuliko binadamu kwa kupotea watu. Na kweli, maana bwana watusokota wa jamaa sio maskhara. Yaani wewe ukichunguza vitendo vyao, si wote, baadhi yao, maana mashehe wapo vile vile, lakini hawa korofi wa kuwasaidishi watusokota kweli kweli, yani sio faida yao nini wao, wakuvae tu wakushughulishe basi, kuna raha. Wengine tu wavaliwe kimahaba mahaba, basi hawataki hiyo, hana raha ya ndoa, shughuli tu. Yaani mwingine tu atiwe maradhi tu, yeye ile jinsi ajisikia raha, wewe ukiumwa tu Ulikuta jitu binadamu la tembea maskini jitu zima kama ndio chizi mnakola kwa kama benda yeye kwa kiana na sio hapa, yani ufisadi tu basi. Yaani mkuta mtu barabarani atembea she jua kali, hajala tokea, atembea yupo tu na abeba mizigo, wala mizigo hayana faida. Wala si kingine ni nani? Ndio shetani. Kazi ni kutusokota tu. Na Allah kawasaidia kuwaekea pazia kuwa hatuwaoni. Maana she saa nyingine she vitu kwa vifanyavyo kama ingekuwa wawaona, siku moja mtu angejitolea. Fikiri masara kweli. Hebu afikiri shehe wajua kwamba mie ujamaa kisha nisokotea mwanangu mmoja kisha kwenda wapi na mimi nisokota. Kuna siku asema kwa kupona na beba panga leo namtafuta. Nitatafuta marafiki zangu wa pili wanisaidie twendeni. Tuko na mbwa au vipi? Na nini sijui unakwenda. Uno basi. Sema leo liwalo na liwe, lakini huwaoni. Kwa hiyo mpaka wewe usokote tu mpaka uende kwa watu wakwambie pengine kweli pengine si kweli, lakini haya. Kwa hiyo nahshuruhum jamia, siku atakapowakusanya wote akawaambia, ya ma'shara jinni, enyi majini, kad istakthartum, nyinyi mmekithiri min al-insi, kupita binadamu. Basi wakala awliyahum, watasema wale marafiki zao wa kibinadamu, min al-insi, wa kibinadamu, rabbana, mola wetu wewe, istamtaa ba'dhuna, tumefaidishana sisi bibadhi kwa sisi bwana. Wao wafaidika, sisi tufaidika, kumbuka faida sote. Kwa hiyo kama ni faida kwa sote. Wa balaghna ajalana, leo ushafikia muda wetu alladhi ambao ajalta lana, ambao umetuwekea sisi, leo muda ushafika. Kwa hiyo wewe amua tu. Qala, Allah atasema, annaru matwakum, naru moto ndio matwakum, ndio makazi yenu, khalidina fiha, mtakaa humo milele, illa ma sha Allahu, isipokuwa akitaka Allah mwenyewe. Inna rabbaka, hakika mola wako, hakimun alimun, ni mwenye hekima na ni mjuzi. Wadhkur ayuha rasul, wakumbushe ewe mtume hawa, yauma yahshuru Allahu thakalain, siku Allah atakapowakusanya thakalain, wazito wawili, yani min al-insi wal jinni, katika binadamu na majini, ndio waitwa thakalain. Thumma yaqulu Allahu, kisha Allah atawaambia, ya ma'shara al-jinni, enyi majini, kad akthartum min idlali al-insi, mmekithiri kuwapoteza binadamu, wasaddihim, na kuwazuia an sabilillahi, katika njia za Allah. Wakala atba'uhum, watasema wafuasi wao, min al-insi, wa kibinadamu, mujibina rabbahum, wakiwa wanamjibu mola wao, ya rabbana, mola wetu wewe, tamattaa kulla minna, amefaidika kila mmoja katika sisi, bisaidi, kwa mwenziwe. Binadamu kafaidika kwa jini na jini kafaidika kwa mwanadamu. Fajiniu, jini tamattaa bitaati linsi, amefaidika kwa kule kutiiwa na binadamu lahu yeye. Walinsi, na mwanadamu tamattaa, naye kastarehe, kafaidika binaili shahwatihi, kwa kupata yale matakwa yake, shahwa zake, kwamba alipopenda yeye si alikuwa anafanikiwa. Halafu wao jamaa wana tatizo kidogo, maana wao ni wakubwa, lakini sasa pamoja na ukubwa hivi, alafu anakuwa yeye kama mtumwa, atumwa na binadamu mdogo mpumbavu mpumbavu, amtuma nenda kampige yule, apiga yeye, anakuwa sasa mtumwa atumika, anakuwa dalili ya kubali, pengine bonge la dude hilo lafika kama msikiti, atumwa tumwa tu tena, anakuwa na akiwa kutumika, anagongwa na anagombeleza.
Wakubali ni mtoto mdogo aje akutume alafu hujatumika sasa akuogopa. Sio mtoto mbaya. Basi wao wanakubali kutumika, halafu pamoja pengine mtumaji mduchu, yeye ni mkubwa ampita mara 100. Atumwa atumike. Kwa hiyo mlikuwa mnawazuia katika sabilillah. Wakala atba'uhum min al-insi, wakasema wafuasi wao katika binadamu, mujibina rabbahu, wa kumjibu Mola wao, ya rabbana tamatta kulla minna, amefaidika kila mmoja katika sisi bisahibi kwa mwenziwe. Faljinni tamatta bitaa, jini kanufaika kwa kutiiwa na al-insi na mwanadamu lahu, walinsi na mwanadamu tamatta binaili shahawatihi, amefaidika kwa kupata shahwa zake, yani matamanio yake. Wabalaghana al-ajala alladhi ajalta lana, na ushafikia muda uliotuwekea sisi. Fahadha yaumu alqiyama, hii ndio siku ya Kiyama. Qala Allah, Allah akawaambia, annaru mustaqirukum, moto ndiyo makazi yenu, khalidina fiha, mtakaa humo milele, illa ma shaa Allah, isipokuwa atapotaka Allah, min qadri muddati, katika kukadiria ule muda, ma baina mab'athihim, kati ya kufufuliwa kwao, min kuburihim, kutoka makaburi mwao, ila masirihim ila jahannama, mpaka kufikia muda wao wa kuingia katika moto wa jahannam. Fatilka alidda, fatilka almuddatu allati, huo muda ambao istathnaha Allah, ndio muda ambao ameuvua Allah min khuludihim, katika kukaa kwao milele finari, kwamba aliposema kwamba mtakaa milele isipokuwa masha Allah, kuna muda kauvua Sheikh anasema muda uliovuliwa kwa maana milele yenyewe mashaa umevuliwa ule muda tokea wao kukaa kaburini mpaka kufika kufufuliwa au kufufuliwa mpaka kuingia motoni, pale kufufuliwa pale mpaka kufika kuingia ule muda ndio wanakuwa hawako wapi? Hawako motoni. Kwa hiyo anasema milele isipokuwa ule muda anataka Mungu, yani huu. Tufahamiana vizuri? Bado. Ngoja tumalize kwanza. Anasema khalidina fiha, mtakaa humo milele, illa ma shaa Allah, isipokuwa ule muda ambao ameutaka Allah tu, msikae motoni. Muda gani huo? Min qadari muddatin, katika kiwango cha muda ambao baina mab'athihim, tokea pale kufufuliwa kwao, min kuburihim, kutoka makaburi mwao, ila masiri ila jahannama, mpaka kuenda kwao kwenye moto wa jahannam. Fatilka almudda, muda huo, allati, ndio ambao istathnaha Allahu, aliyouvua Allah, min khuludihim, ya kukaa kwao milele, finari, katika moto. Inna rabbaka, hakika mola wako, ya rasulu, ya mtume, hakimun, ni mwenye hekima, fi takdirihi, katika kukadiria kwake, wa tadbirihi, na kuendesha kwake mambo, alimu biibadihi, ni mjuzi kwa waja wake, wa biman yasi wa biman yastahiqu minhum aladhab, na pia ni mjuzi kumjua nani ambaye anastahiki kupata adhabu. Kwa hiyo amesema watakaa milele isipokuwa masha Allah. Hii muda aliyosema masha Allah kauvua ni muda gani? Wanasema kwamba kwa sababu milele ni kuanzia kusema milele tokea kufa kwao. Tuko pamoja eh? Mtu toka anapokufa kama ni muovu tayari akiingia kaburini anaendelea mkomoto mpaka siku ya nini? Ya kufufuliwa. Tunaambiwa alqabru imma riyadhu min riyadhi janna, ima ni bustani katika bustani za peponi, wa imma hufratu min hufari niran, ima ni shimo katika mashimo ya motoni. Kwa hiyo mja akiwa muovu toka anapoingia maisha ya barzakh anapata nini? Adhabu. Kama ni wa motoni, Allah anawaambia malaika, mfungulieni milango ya moto kabisa. Kwa hiyo tayari mvuke wa moto unampiga pale kaburini alipo, na ni mkubwa kiasi ambacho yeye mwenyewe anaomba Mungu isitokee tena siku ya Kiyama, watu wasimalizike. Yaani watu wa wabaya waliokutangulia wanatuombea huko sisi tuendelee kuishi, kwa sababu wanajua siku tukimaliza sasa ndio wanakwenda kuingia huo moto wenyewe. Sasa ile adhabu waipatayo pale hawajaingia motoni, mvuke tu wanaopata wanaona adhabu ni kubwa. Je, huko tukiingia itakuwaje? Na wanajua kuna siku maalum ya kuingia ambayo ni baada ya kumalizika viumbe wote. Kwa kila siku wanakuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, waachie dunia ikishe ili wabakie pale pale. Tunaelewana eh? Sasa pale wanachezea moto.
Lakini kuna muda watolewa. Muda gani? Ule muda sasa wakifufuliwa kutoka makaburini, pale moto hauko tena, eh? Wanakwenda kwenye uwanja nini wa mahakama pale, kama kuna recess, astaghfirullah, sawa eh? Yaani kama recess, lakini si recess kweli eh? Kwa sababu sasa pale wakitoka pale kuna adhabu nyingine ya yale kwenye uwanja wa mahakama pale, kuna adhabu za pale uwanjani za kisimamo na jua la pale. Sasa pale hakuna ule moto, wakitoka pale wanaingia tena wapi? Motoni. Ndio anasema muda aliyokuwa illa ma shaa, sema milele isipokuwa ule muda aliyotaka Allah, yani ni huu tokea kufufuliwa mpaka kufikia sasa kuingiza nyumbani kwako. Nimefahamika nafikiri. Ndio muda ambao Allah kaufanya istithna hapa. Wakadhalika nuwalli ba'dha adh-dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun. Wakadhalika, hivi hivi kama ambavyo mashetani wanawatawalia binadamu kuwapoteza, basi vile vile sema kadhalika vile vile nuwalli, tunawatawalisha baadhi dhalimina, baadhi ya madhalimu, baadhi kuwatawalisha kwa wenzi wao, bima kanu yaksibuna, kwa yale ambayo walikuwa wanaichuma. Wakadhalika, kama hivi ambavyo hawa wamewatawalia mashetani kuwatawalia binadamu kuwapotosha, nuwalli, basi tunawatawalisha vile vile baadhi dhalimina, baadhi ya madhalimu, baadhi wa wenzi wao, dhalimu kwa dhalimu mwenziwe, bima kanu yaksibuna, kwa yale ambayo waliokuwa wanaichuma. Wa kama wallaina almaradata min aljinni, na kama tulivyowatawalisha wale majini wale wanaitwa marada, marid. Kuna aina za majini wanaitwa marid eh? Majini wako aina nyingi, kuna marid sijui, wako wengine afariti, wako tofauti tofauti eh? Wanasema wa kama wallaina almaradata min aljinni, kama tulivyowatawalisha wale majini majeuri katika majini, wasallatnahum, tukawasalitisha majini hao ala baadhi nasi, kwa baadhi ya watu, liyudhilluhum, ili wawapoteze. Nuwalli kulla dhalimin, basi tunamtawalishia kila dhalimu dhalima, tunamtawalishia dhalimu mwenziwe, yahutuhu, amshajiishe, amhimize, ala shari, kwenye shari, wa yahudduhu, na amuhimize alaihi, juu ya shari hiyo, wa yunaffiruhu, na amkimbize anil khairi, kwenye khairi, kwenye khairi akimbia, aona hakuna maana. Wa yuzahiduhu fihi, na ampuuzishe mambo ya khairi. Jazaan, haya yote ni malipo, lahum, kwao, ala ma kanu yaksibuna min almaasi, kutokana na yale waliokuwa wakiyachuma katika maasi. Kwa ufupi, Allah anasema kama ambavyo kamtawalisha shetani wa kijini wa binadamu kuwapoteza na kuwazuia katika njia za kheri. Tumepita haya hapa kwamba anasema qad istakthartum min al-insi, mmekithiri kuwapoteza binadamu. Kwa hiyo majini au mashetani wamefanywa kuwa ni watawala, kuwatawalia nani? Baadhi ya binadamu. Kwa hiyo wanapotezwa, wanakuwa wanashawishiwa kufanya maasi na kuonyeshwa yale mema kama ndiyo mabaya, wakawa hawayataki. Ndio kama tulivyopita, yeye jambo jema kulikubali, kifua chake kinapata shida kama anapanda juu kakosa oksijeni. Basi kama ambavyo tumewatawalisha majini kwa binadamu kuwafanyia hivyo, basi vile vile nuwalli baadhi dhalimina, tunawatawalisha baadhi ya madhalimu wa kibinadamu sasa bibadhi wa wengine. Dhalimu la kibinadamu analetewa dhalimu mwenzake, anamtawalia na afanya yale yale aliyofanya shetani, kumzuia kwenye haki asende, kumshawishi kwenye shari, kumpoteza na kumshajiisha katika mambo ya upotofu na kumkimbiza kwenye haki na kwenye kheri. Wakadhalika, kama ambavyo nuwalli ba'd dhalimin, wakadhalika hivyo hivyo kama tulivyowatawalisha hao, nuwalli ba'd dhalimina, tunawatawalisha baadhi ya madhalimu baadhi kwa wenzi wao, madhalimu wenzi wao, bima kanu yaksibuna, kwa yale waliochuma. Wa kama wallaina almaradata min aljinni, kama tulivyowatawalisha wale majini wa kijeuri, Wasallatnahum ala ba'dhi nnasi, tukawasabitishia kwa wazi baadhi ya watu, liyudhilluhum, ili wawapoteze. Nuwalli kulla dhalimin dhalima, tunamtawalisha kila dhalimu juu ya dhalimu mwenziwe. Yahudduhu ala shari, amhimize kwenye shari, wa yahudduhu, na kumshajiisha alaihi kwenye shari hiyo, wa yunaffiruhu anil khairi, na kumkimbiza kwenye kheri, wa yuzahiduhu fihi, na kumchukizisha, kumpuuzisha kheri. Jazaan lahum, hicho ni kilipo kwao, ala ma kanu yaksibuna min almaasi, kutokana na yale waliochuma katika maasi. Naam. Ya ma'shara aljinn, enyi majini wal insi na binadamu, wataambiwa siku hiyo, alam ya'tikum rusulun minkum, hawajakujieni rusulu, mijumbe, minkum, wanaotokana na nyinyi wenyewe, binadamu kwa binadamu, majini kwa majini, yakusuna alaikum ayati, wakikusimulieni juu yenu aya zangu, wayundhirunakum, na kukuonyeni liqaa, na mkutano, yaumikum hadha, wa siku yenu hii, hawajakujieni nyinyi? Qalu, watasema shahidna, twashuhudia Rabbi, ala anfusina, twashuhudia dhidi ya nafsi zetu ya kwamba yako wametujia, sisi wenyewe tu ni wakorofi. Wagharrathum alhayatu dunya, na wakadanganywa wakaghururiwa na maisha ya dunia. Washahidu, watashuhudia wenyewe, ala anfusihim, dhidi ya nafsi zao, annahum kanu kafirin, kwamba wao walikuwa ni makafiri. Ya maashara jini, enyi majini, wal insi na binadamu, alam ya'tikum rusulun minkum, wataambiwa siku hiyo ya Kiyama, hawakukujieni mijumbe wanaotokana na nyinyi, yakusuna alaikum ayati, wakakusimulieni na kukusomeeni juu yenu aya zangu, wayundhirunakum, na kukuonyeni liqaa, mkutano, yaumikum hadha, wa siku yenu hii. Hawakwambia kwamba kuna siku ngumu huku. Qalu, watasema shahidina, twashuhudia, ala anfusina, dhidi ya nafsi zetu kwamba wametujia. Wagharrathum alhayatu dunya, na wakadanganywa na maisha ya dunia haya madanganyifu. Washahidu, watatoa ushahidi wenyewe, ala anfusihim, dhidi ya nafsi zao, annahum kanu kafirina, kwamba wao kweli walikuwa makafiri. Wanaqulu lahum yawm alqiyama, tutasema kuambia siku ya Kiyama, ya maashara al-insi wal jinni, enyi binadamu na majini, alam ya'tikum rusulun min jinsikum, hawakukujieni mitume katika jinsia zenu? Fahum min al-insi, wao ni katika binadamu. Yatluna alaikum ma anzala Allah, wakakusomeeni juu yenu kile kilichoteremshwa na Allah alaikum alaihim, juu yao. Wayukhawifunakum, na kukuhofisheni, liqaa yaumikum hadha, na mkutano wa siku yenu hii, alladhi, ambao siku yenyewe huwa yauma alqiyama, ni siku ya Kiyama. Hawajakuonyeni siku hii? Qalu, watasema bala, kwa nini wametujia? Akararna, tunakiri hilo. Akararna alyawma, leo twakiri, ala anfusina, juu ya nafsi zetu, bi anna rusulaka, ya kwamba mijumbe yako kad ballaghuna, wametufikishia ujumbe. Wa aqararna, na pia tunakiri tunakubali, biliqai hadha alyawmi, kwamba kweli tumekutana na siku ya leo. Lakin kadhabna, walitujia lakini tuliwakadhibisha rusulaka, mitume wako. Wakadhabna biliqai hadha alyawm, pia tukakadhibisha mkutano wa siku hii, tukasema hakuna. Wahaddatuhum alhayatu dunya, wakahadaliwa na maisha ya dunia, bima fiha, kwa yale yaliyomo na dunia, min zinatin wa zukhrufi, kutokana na mapambo, wa zukhrufi, na starehe, wa naimun zailu, na hizi neema ambazo zenye kuondoka, ndio zimewadanganya wao. Wa akarru ala anfusihim, na watathibitisha wenyewe, annahum kanu, kwamba wao walikuwa fi dunia, duniani, kafirina billahi wa birusulihi, wamewakataa Allah na mtume wake. Walan yanfa'uhum hadha al-iqrar, lakini huku kukiri kwao hakutawasaidia na hakutawanufaisha. Hadha al-iqrar wala al-iman, wala kule kuamini kwao wakati ule hakutawasaidia. Kwa nini? Bifawati waktihi, kwa sababu watakuwa wamekosa wakati wa kukiri hilo. Wakati wa kukiri, wangekiri huku huku duniani basi ingewasaidia, lakini kukiri kwao huko hakutawasaidia kitu. Miongoni mwa fawaid ambazo ziko hapa, kwanza anasema sunnatullahi fi dhalali wal hidayah, utaratibu wa Allah katika masuala ya upotofu na hidayah, annahuma, kwamba mawili haya min indihi taala, yako katika kontrol yake Allah mtukufu, ai bikhalqihi wa ijadihi, Yako kwenye kontrol yake katika kuyaumba haya uongofu na upotofu wa kiijadi na uletaji wake, yeye ndio kayaweka haya, watu wachague wenyewe. Wa huma min fi'li al-abdi, lakini sasa kupotoka na kuongoka kitatokana na kitendo cha mja mwenyewe biikhtiyari, kwa hiari yake, baada mashiati llah, baada ya kupata mashia ya Allah, matakwa ya Allah. Pili, wilayat Allahi lilmu'minina, kwamba Allah atakuwa na utetezi na usimamizi wa waumini bihasbi amalihim, kwa mujibu wa matendo yao saliha aliyokuwa mema. Fakullama zadat amaluhum, kila matendo yao yakizidi saliha aliyokuwa mema, yakaongezeka matendo mema, zadat wilayatuhu lahum wal aks, basi Allah naye anazidisha usimamizi wake kwao, wal aks, na kinyume chake, yani ukipunguza taa, naye Allah anaondosha usimamizi wake kwao. Tatu, min sunnati llahi, miongoni mwa sunna na utaratibu wa Allah, ayuwalliya kulla dhalimin dhalima mithlahu, kwamba kawaida yake humtawalisha kila dhalimu, humtawalisha dhalimu kama yeye. Kila dhalimu Allah humpelekea dhalimu kama yeye, akamtawalia pale juu, basi wakaongozana kwenye mambo mabaya. Yadfahu ila shari, basi wakawa wanasukumana kwenye shari, wayahitu alaihi, na kushajishana huko, wayuzahiduhu fil khairi, na wanachukizana kheri, wayunafiruhu anhu, na wanakimbizana katika kheri. Kila mmoja anamfanyia nini. Unajua kuna mtu tena wanachukizana tena vitu vizuri tu kuwachukia. Basi watu wamejiingiza kwenye uhuni. Basi ana rafiki zake anamwambia, siku hizi ushakuwa ustazi wewe. Yaani ndio ustazi wewe, kishachukizwa nao na aonyeshwa kwamba ni kitu kibaya. Basi akichukia tu, ukimwambia, akiamua ukitaka umkere, mwambie wewe siku hizi ushakuwa ustazi, basi imekuwa kosa kubwa hiyo. Bwana bwana, mimi si ustazi bwana. Manake tayari wale wakorofi weshamchukizisha ule ustazi, auchukie na auchukia kweli. Basi yeye akifanya jambo ambalo wale machale wake vichaa wanaitana wale vichaa hawalipendi, wakitaka wamkataze wanamwambia wewe ushakuwa ustazi. Anajua kwamba hapa nakatazwa, mimi sijawahi hivyo bwana. Wanachukizishwa mambo mema. Dhalika, adhabu hizo zote zinapatikana an lam yakun rabbuka, hakuwa Mola wako muhlikal qura, mwenye kuangamiza kijiji, bidhulmin, kwa dhulma, kwa kukionea. Hapana. Wa ahluha ghafilun, wakati watu wenyewe wameghafilika, hawajui, hawajakumbushwa. Dhalika, mateso hayo, adhabu hizo za kutawalishwa dhalimu kwa dhalimu mwenziwe. Alam yakun rabbuka, hakuwa Mola wako muhlikal qura, mwenye kuangamiza kijiji. Hii ni majazi mursalin min itlaqi almahalli wa iradati alhali. Katika balagha kuna kitu kinaitwa majazi, na majazi imegaika aina mbili. Kuna majazi ambayo istiara ikiwa ina tashbihi inakuwa istiara, na ikikosa tashbihi inakuwa inaitwa mursal. Mursal ziko aina nyingi. Sasa hii ni majazi mursali, lakini min itlaqi almahalli wa iradati alhali. Anasema Mola wako hakuwa mwenye kuangamiza kijiji. Allah haangamizi kijiji. Tuko pamoja eh? Sasa na kusema wasalil qarya, kiulize kijiji. Kijiji hakiuliziki, maana inakusudiwa wale watu walioko pale. Kwa hiyo ukisema kwamba haangamizi kijiji, maana haangamizi wale watu wa ule kijiji, hawaangamizi wakati watu wenyewe wameghafilika, hawajui. Allah ili mtu amuangamize na amuadhibu, ni lazima ampelekee mjumbe amuone kwamba hili jambo halifai. Sasa akiendelea, ndio Allah sasa hapo anamhukumu kwa hukumu yake. Lakini yeye ghafiluna, hawana habari, hawajui kwamba yale hayafai, wala hawajaenda kuambiwa. Allah hawaangamizi wala hawatii ukosani hao. Lakini sasa ndio maana huku nyuma nyinyi hawakukujieni mitume, hao wametujia wao, wamejiliwa, lakini wamekadhibisha tu. Hapa ndio Allah anapiga mkongoto. Dhalika, yamekuwa hayo, allam, ni kwa sababu yako rabbuka, hakuwa Mola wako muhlikal qura, mwenye kuangamiza watu wa kijiji, bidhulmi, kwa kuwaonea. Haonei Allah. Wa ahluha ghafilun, wakati watu wenyewe Hawajui, wameghafilika, hawajui kabisa kwamba jambo wanafanya hayafai. Huko ni kuonea, manake kwamba mtu hajui kuwa baya, wewe ukamuonee ukamwadhibu, utakuwa wamuonea. Allah haonei hivyo, haangamizi kijiji kwa bidhulmi, kwa kuwaonea. Wakati watu wenyewe ghafiluna, hawajui, hawaja kuambiwa kwamba mambo hayafai, hafanyi hicho kitu. Dhalika al-i'dhar, anasema Allah huwa udhuru aliyoutoa biirsali rusul, kwa kuwapelekea mitume. Yaani Allah anapeleka mijumbe, ile kitendo cha kukuletea mijumbe Allah anaondoa udhuru kwake. Usije ukapata udhuru ukasema lakini mie nilikuwa sijui, sijaambiwa. Kwa anakuletea mjumbe tu, akishakuletea ili udhuru ushaondoka, upate udhuru kwamba ukasema mimi nilikuwa sijui, kwa udhuru kwani ndio hakukujia mjumbe, utakiri mwenyewe bwana walinijia. Dhalika al-i'dhar, udhuru huo kuondosha udhuru biirsali rusul, kwa kupeleka mitume ila insi, kwa binadamu, wal jinni, na kwa majini, lialla yuaqaba ahad, ili asije akamwadhibu yoyote, ala ma janahu, katika yale aliyoyachuma katika makosa. Janahu yani jinai, wa huwa lam yursili ilayhi rasul, na hali ya kuwa ya Allah hajampelekea mtu huyo mjumbe. Walam tablughuhu da'wa, na ikawa bado yeye haijamfikia dawa, ujumbe bado. Falan nu'adhiba ummatan, sisi hatuadhibi umma wowote, min al-umami, katika nyumati, illa ba'da irsali rusul ilayhim, ila tunawaadhibu baada ya kuwapelekea mijumbe hao. Walikullin darajatun mimma amilu, naam, walikulli, na kila mmoja katika hao wafanya maasi, darajatun, basi wana daraja zao, yani katika maasi na hata kwenye mema basi watu hawako daraja moja katika ufanyaji wa maasi, kama ambavyo hawako daraja moja katika ufanyaji wa taa. Wanapitana watu, wako waliozidi maasi kuliko wengine, kama ambavyo wako waliokuwa wanafanya taa lakini wengine wamezidi kufanya taa. Walikulli, kila mmoja darajatu, ana daraja zake, mimma amilu, katika hayo waliyofanya. Wama rabbuka bighafilin amma ya'malun, na hakuwa Mola wako mwenye kughafilika na wayafanyayo. Walikulli, na kila mmoja darajatu, ana daraja zake ya ufanyaji wake wa maasi, mimma amilu, katika yale waliyofanya katika maasi. Wama rabbuka bighafilin, lakini hakuwa Mola wako mwenye kughafilika, kwa maana akawa hayajui, amma yaamaluna, kutokana na yale wayafanyayo. Walikulli minhum darajat, kila mmoja katika wana daraja zao, bihasbi a'malihim, kwa mujibu wa matendo yao. Fala yastawi kathiru sharri, hawezi kuwa sawa mwenye kukithirisha shari, wa qalilihi, na yule aliyefanya shari kidogo, hawezi sawa. Wala tabi'i, wala hawi sawa mfuataji, wal matbu'i, na mfuatwaji, hawawi sawa. Mfuataji na mfuatwaji, mfuataji na mfuatwaji hawawi sawa, kwa maana imamu na maamuma. Kama la yastawi, kama ambavyo haiwezi kuwa sawa sawa thawaba alladhina ya'maluna salihati, malipo ya wenye kufanya wema pia haiwi sawa. Walaisa rabbuka bighafilin, mola wako hajaghafilika amma kanu ya'malunahu, na yale wayafanyao hao. Bal huwa muttali'un alayhi, bali Allah anayaona na anayajua. La yakhfa alayhi min shay, hakifichikani kwao chochote. Wasayujazihi, madhal hakufichikani, basi atawalipa ala amalihim, juu ya matendo yao. Wa rabbuka, na mola wako, alghaniyu, ni mkwasi, hana haja, si muhitaji, dhurrahma, lakini ana rehma nyingi sana. Na kwa sababu ya hii rahma, shekhe, ndio twaishi. Lakini kwa Allah hana rahma, hatusingeishi. Kwa sababu yeye ni ghaniyu. Ghaniyu manake ni mkwasi, hana shida, hana haja. Sasa wewe shekhe, hebu fikiria kitu, wewe binadamu kwa mfano, Allah akakupa uwezo, huna shida, uwezo unao, kila kitu utakacho waweza kujipatia, halafu ukawa kuna kibinadamu pengine kiko pale kijamaa jamaa chako kinakufanyia mauti tu, kinakufanyia matatizo tu, Sio wakifanyaje? Wabakia naye. Sio akifukuza baba na wewe enda kwenu, sinaje na wewe hapo. Sasa Allah sisi hana shida na sisi kwamba labda katuumba ana mahitaji kwetu. Na hizi kelele apigazo fanyeni mema, kwamba tukifanya mema yafaidika. Msiniachi kwamba tukifanya maasi yeye kuna mambo ya adhurika apata matatizo. Si tukifanya mashaka sote dunia nzima Allah hadhuriki lolote. Hapata kasoro anayopata. Tutii sote, hakuna faida hata chembe yapatayo. Lakini kila siku twamuudhi. Sisi tungekuwa tupo kama hakuna rahma. Na kwa sababu ya rahma ndio anatuacha bado tupo na anaendelea kutupa riziki na kila kitu. Wewe shehe, mtu wako jamaa yako akuudhi, umpikula kwako tasu na misaada yote wamkatia. Yote unakata. Na ingekuwa ile oksijeni ile umepewa wewe ufungo wake ungefunga pia. Asipate. Kwa sababu anakuudhi na wewe unamfanyia mema. Huyu amfanyia mema, anafanyia maudhi, mimi namfanyia mema, namfanyia maudhi tu. Shehe utamkatishia kila kitu. Sasa mfanyia maudhi, Allah anatupa oksijeni avuta, hatulipii. Riziki anatupa kama kawaida, hajatukatia. Yaani waishi kama kwamba wewe huna matatizo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwa sababu ya rahma. Lakini sema wa rabbuka, Mola wako al-ghaniyu, ni mkwasi, kwa maana si muhitaji, dhurrahma, lakini ana rehma. Ingetaka yudhhibukum, anaweza kukuondosheni kiasi, wayastakhlifu, na akaleta badala yenu min ba'dikum, badala yenu ma yashau, wale anaowataka yeye akawaleta. Kama anshaakum, na huo mfano huko kama ambavyo kakuleteni nyinyi min dhurriyyati qaumi, kutoka kwenye kizazi cha watu na akharina wengine. Kwani kabla yenu walikuwa wengine, kawaondosha kwa nyinyi. Basi kama utaratibu haumshindi, akitaka ingekuondosheni akaleta wengine atakao yeye, kama vile ambavyo nyinyi kakuleteni kutokana na kizazi cha watu wengine. Huko nyuma kulikuwa na watu wa Nabii Nuh alayhi salam, Allah kaondosha akaleta wengine, walikuwa na mashaka, wakaja wengine wakapata mashaka, kaondosha akaleta wengine, hivyo hivyo. Basi na sisi hashindi, lakini kuna ile rahma tu, twafanya tunaofanya vita, wanasema Waswahili vya wali wa maji kuganda kwenye mwiko, lakini bado anatupa uhai, twavuta twaishi, twavuta pumzi, twapata riziki, twatembea, twafanya takalo na yanakuwa. Sheikh, Allah ana subra na uvumilivu kweli. Ana astaghfirullah. Unaweza ukajiuliza wewe mitihani ya Allah. Kwa mfano tuingie kwenye moja tu, mfano wa kwenye mambo ya zinaa. Mitihani ya Allah, yule mwenye mke wa halali, si ndio? Basi Allah ampa mtihani shehe, safari hawezi kwenda huko. Gari mpaka usukume na unapiga sukuma na tena unapiga na ile hende ile pia haliwaki. Wengine hajui hende ni nini, magari siku hizi hakuna. Zamani alikuwepo, ilikuwa kuna haja kwamba usukume ile haliwaki, shehe, unakwenda kule mbele kuna nini fulani wachomeka kule wapiga kitu kinawaka. Basi wale wenye wake wa halali kabisa wako halali zao, je, gari utapiga na handle na jeki yote gari haiwaki. Lakini wale wenye maasi wale, je, gari ya waka apiga watano kwa siku. Umenifahamu vizuri? Anaasiwa, kwani Allah hawezi kumwazilisha pale pale? Si anamkatia tu mama mzuri. Piga handle, piga jeki, sukuma haiwaki. Ingekuwa anayeasiwa ni binadamu, wewe ungeshika adabu zao hapo. Sukari una wewe, ukitaka kumzimia wamzimia. Eti wamzimika kwenye chumba tu, wewe waweza kubomoa nyumba ukaliangusha mti ambacho ukakiangusha huku na huku, watu wakaadhirika pale. Kuwagandisha waweza wakaganda vile vile, wakaita watu, jamani njoni mtusaidie. Lakini akawakuwagandisha, wakafanya wafanyayo, wakaondoka zao. Na wakaenda wakapata riziki, wakala uzuri. Tena saa nyingine wanamwasi kwenye jambo la kwenye sehemu ya hatari kweli kweli. Pengine watu wako baharini kwenye mkondo mkubwa, kwenye chombo, huko wameingia kwenye chombo, watu wanafanya mambo yao. Hata ingeonyeshwa tu kule chini kuko hivi ingekoma. Lakini ndio rahma.
Ingekuwa ni wewe wafanyaje? Wazamisha hicho chombo humo chini. Mwambia Yesu alifanya nini? Unijui mie? Unanifanyia upuuzi huku na kuonyesha kwamba mimi nina nguvu kuliko wewe. Si ndio ilivyo? Wewe mtoto umemtoa shamba kaja mjini hapa anakuwa anafanya ujinga, anambia wewe mimi naujua mji kuliko wewe, nimekuleta mimi hapa. Wamuonyesha. Si ndio? Basi tungewaonyesha na wao, lakini Allah dhurrahma. Iyasha ingetaka na akitaka yudhiru, anaweza kukuondosheni akili. Wayastakhlifu, na akaleta min ba'dikum, baada yenu nyinyi, ma hiyo ma almausula, wale ambao yashaa anaowataka yeye, kama anshaakum, kama alivyokuleteni nyinyi min qaumin akharin, kutoka kwa watu wengine. Alipita wengine kabla kukaleta nyinyi, basi na nyinyi kuondoshwa haishindwi wakati kwa wengine. Wa rabbuka ayuha rasul, Mola wako yetu huwa al-ghaniyu, ni mkwasi, si muhitaji, an ibadi, kwa waja wake hahitaji kitu. Fala yahtaju ilayhim, hana mahitaji yote kwao, wala ila ibadati, wala hahitaji ibada zao, kwamba labda anawaambia waabudu sana, kwamba yeye anahitaji ibada zao, hana haja ibada zao. Wala yadhuruhu kufru, wala kufuru zao hazimdhuru yeye. Wa maghinahu anhum, lakini pamoja na ukwasi wake kwao, fahuwa dhu rahmatin bihi, yeye ana huruma sana na rehma kwao. In yasha ihlakukum, akitaka kukuangamizeni ayuhal ibadi, nyie waja na usati wenye kufanya maasi, yastaasilukum, anaweza kukuangamizeni akakuondoweni biadhabin, kwa adhabu min indihi, itokayo kwake. Wayujidu baada ihlakikum, na akaleta baada ya kukuangamizeni nyinyi, man yashau, anaowataka yeye, mimman yu'minuna, miongoni mwa wale ambao watamuamini bihi yeye, wayutiunahu, na watamtii. Kama khalakakum antum, kama alivyokuumbeni nyinyi, min nasli qaumin, kutokana na kizazi cha watu akharina wengine, kanu kablakum, ambao walikuwepo kabla yenu. Basi hashindi hilo. Inna ma tuaduna laati, hakika kile mlichoahidiwa kitakuja tu. Wama antum bimuujizina, tena kitakapokuja nyinyi hamtakuwa muujizina, wenye kumshinda Allah, hamtashinda. Inna ma tuadun, hakika kile mlichoahidiwa, yani kiyama, laatin, kitakuja. Wama antum, na hamtakuwa nyinyi bimuujizina, wenye kumshinda Allah hata siku. Inna ma tuaduna bihi, hakika kile mlichoahidiwa nyinyi, ayuha kufar, enyi makafiri, min alba'thi, kutokana na kufufuliwa, wanushuri, na kukusanywa, walhisabi, na kuhesabiwa, waliqabi, na kuadhibiwa, la ati la mahala, hilo jambo litakuja halina huku na huku. Walan tafutu rabbakum, na hamutaweza kumtoronyoka Mola wenu, bilharbi, kwa kumkimbia, hamwezi kutoronyoka. Fahuwa akhidhun binawasikum, yeye atakamata kontrol zenu nyote. Wa muadhibukum biadhabihi, na atakuadhibuni kwa adhabu yake. Qul, waambie, ya qaumi, waambie enyi watu wangu, imalu ala makanatikum, fanyeni hayo mnayoona nyinyi kwenu yafaa, fanyeni, tusileteane shida. Inni amilu, na mimi nafanya mnachokiona mie chafaa. Fasawfa taalamuna, basi karibuni mtakuja kujua, man ni nani takunu lahu, ambaye kutakuwa kwake akibatu dari, na mwisho mwema katika mji huu. Yule ambaye ataishia katika matukio mazuri ni nani? Tutajua kwenye hapa duniani, yani ambaye atafika pahala akamiliki na akarithi ardhi, tutajua baadaye. Fasatalamuna, karibuni mtajua, man ni nani takunu lahu, ambaye kutapatikana kwake akibatu dar, na mwisho mwema dari katika mji huu wa duniani. Innahu, kwani hakika Allah, hakika la yuflihu dhalimuna, hawezi kufanikiwa madhalimu hata siku moja. Madhalimu hafanikiwi, hata ukimuona anakwenda vizuri, hana mwisho mwema. Mwisho mwema sote kwa wale wacha Mungu tu. Qul ya qaumi, waambie enyi watu wangu, imalu ala makanatikum, fanyeni hayo mnayoyaona yafaa upande wenu. Inni amilu, na mimi nafanya kwa upande wangu mnayoona yafaa. Fasawfa taalamuna, tumwachie Allah mwenyewe atuhukumu. Fasawfa taalamuna, karibuni mtajua, man ni nani takunu lahu, Ambaye kutakuwa kwake yeye akibatu dari, atakuwa na mwisho mwema kwenye mji huu akaweza kuutawala yeye. Innahu, kwani hakika la yuflihu dhalimuna, hawawezi kufanikiwa madhalimu. Uliwaambie Muhammad, ayuha rasulu, wewe mtume, ya qaumi, enyi watu wangu, ithbitu ala tariqatikum, thibitini kwenye njia zenu, wama antum alaihi, na yale ambayo ninyi mnayo mnayafanya, min alkufri, katika kufuru zenu endeleeni nazo, wadhalali, na upotevu. Fakad a'dhartu, mimi nishaondoa udhuru kwa kuwa tayari nishakuonyeni. Wa akamtu alhujjata alaykum, na nishakusimamisheni hoja juu yenu, biliblaghi, kwa kule kukufikishieni ujumbe, almubin, na kukubainishieni. Falastu mubaliyan, mimi sijali tena bikufrikum, kufuru zenu hizo, wa dhalalikum, na upotevu wenu mimi siujali tena, bali saathbutu ala ma ana alayhi, mimi nitathibiti kwenye kile ambacho nilicho nacho mimi, alayhi min alhaqi, katika haki. Fasataalamuna, basi karibuni mtakuja kujua, man yakunu lahu nasru, nani ambaye atapata ushindi, nusra fi dunia, duniani hapa, nyinyi au mimi. Wa man yarithu al-ardha, mtamjua nani atakayerithi ardhi hii. Wa man lahu daru al-akhirah, na pia ni nani atakayepata pia mji wa akhira. Innahu la yafuzu al-mushrikuna, kafiri hawezi kufaulu bwana kufanikiwa, la fi dunya, si duniani, wala fil akhirah, kafiri hawezi kufanikiwa wala akhirah. Bal akibatuhum al-khusran, bali makafiri mwisho wao ni hasara tu. Wa in tamattau bima tamattau bihi, hata wakistarehe na hicho wanachostarehe nacho, fi dunia, duniani, mwisho wao ni hasara tu, lakini mwisho mema ni kwa wacha Mungu peke yao. Sasa ukiona pahala wacha Mungu hawameshindwa, hawakupata mwisho mwema, maana yake wameharibu sehemu. Inshallah tuwekeni hapo, wallahu a'lam.